Kupitia timu ya mkoa itapata, lakini pia wizara itapata kwa sababu tumelinki platform. Kwa hiyo huna sababu yoyote ya kuhofu kwamba umeingia nchini una siku ngapi, la hasha. Kama nimemuona Haji Manara amezunguka huko wewe. Sasa yeye alipofika airport anasema amepimwa, lakini tayari ameshajiisolate mwenyewe. Maanake katafuta sehemu ya kujitenga ili aangalie mwenendo wake wa kiafya ndani ya siku ngapi? 14. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba hakuna sababu ya kuwa na hofu, lakini tufate utaratibu wote. Kwa kifupi, narudia tena, maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu ndio maelekezo sahihi. Kwa hiyo wewe ingia airport, watakupima, weka rekodi zako sahihi, watakufuatilia ndani ya siku 14, na ukiona dalili ndani ya hizo siku 14 imejitokeza, kuna namba za bure unapiga, watakupa maelekezo. Na wengine tunawafuata majumbani mwao. Ndio maana tuna ambulance maalum ambayo pia haimbebi mtu na kusambaza hao virus. Iko ambulance maalum ya kukuchukua. Sasa si kila gari linafaa kumbebea mtu mwenye nini. Mwingine anapigia simu anajisikia vibaya, lakini nataka niende tu kwenye kile kituo napajua. Ni vyema ukatuambia, tutakuja kukuchukua. Na hatuishi kukuchukua tu, tunatoa elimu pia na kwenye familia na kuchukua rekodi ya familia yako. Isije tukakubeba wewe tukaacha familia naye ikaendelea kuambukiza majirani, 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 na mwishowe ikafika hatua ikawa ni hatari zaidi. Kwa hiyo ni wasihi ya kwamba tufate maelekezo yale ambayo tumepewa. Nashukuru viongozi wetu hawajapiga marufuku mikusanyiko ya ibada, lakini naamini busara za viongozi wa dini wataamua kitu cha kufanya. Nachukua fursa hii kumpongeza sana mufti wetu Mzee Zuberi kwa kuanza na madrasa, ya kwamba amefanya jambo jema, kwa sababu watoto hao wanatoka kwenye familia mbalimbali. Kwa naamini pia viongozi wengine wataona namna bora zaidi ya kulifanya hili jambo, ili sote kwa pamoja, serikali, viongozi wa dini, tuweze kushikamana. Na nimalizie tu kwa kusema hapa, viongozi wa vyama vya siasa, Corona haina chama. Corona haina chama. Nimeona kakangu Mbowe anasema atafanya mikutano ya hadhara. Narudia tena, Corona haina chama. Kama ambavyo Rais Magufuli alisema maendeleo hayana nini? Hayana chama. Ndivyo ilivyo hata kwa ugonjwa huu wa Corona, hauna chama. Ni vyema kila kiongozi wa chama cha siasa akatumia ushawishi wake kuwaelekeza wanachama na wafuasi wake umuhimu wa kujilinda na ugonjwa huu wa Corona. Isifike kipindi tukafanya kila kitu siasa siasa, hapana. Na kwenye mkoa huu hakuna mkutano, mimi ndio mkuu wa mkoa. Hakuna mkutano. Ninataka watu wote tujielekeze kwenye umuhimu wa kutoa elimu juu ya janga hili la kidunia. Sasa kila mmoja akisema huyu naye anataka kwenda huku, anataka kwenda huku, la hasha. Corona haina chama. Watu wote na viongozi wote wa vyama vya siasa tutumie nafasi zetu, na ningefurahi zaidi kuona wasemaji wa vyama vya siasa wanatoa elimu mara kwa mara, kama nilivyomuona kaka yetu Polepole akielekeza Chama cha Mapinduzi nini cha kufanya. Kwa hiyo ningefurahi kuona ACT Wazalendo wanatoa rai yao, CUF wanatoa rai yao, Chadema wanatoa rai yao, wote kwa pamoja tushikamane, tupambane na huu ugonjwa unaoitwa Corona. Utakapoondoka tutarudi kwenye ulingo wetu wa kisiasa. Naamini tukifanya hivyo, si tu kwamba tutakuwa tumeokoa wananchi, bali tutaonyesha dhamira ya kweli ya kwamba kazi waliotupatia ya kuwaongoza.